Tofauti ya mziki wa sasa ni mziki wa sasa na mziki ule wa kipindi kile ni mziki ule wa kipindi kile, lakini mziki wa sasa unaendana na dunia hii ya sasa. Hatukufahamu kama kutakuwa kuna mitandao ya jamii, hatukufahamu kama kutakuwa kuna promotion kwamba wasanii Juma, Rosa, Hamisi, nani na nani na nani hawa na ofisi yao na studio yao na kitu chao na sehemu yao, wana vitu vyao na redio yao, right? Na huyu Hamisa nani na nani na nani nani pia wana studio yao, wana vitu vyao na ofisi yao na redio yao na TV yao, hatukufahamu. Kwa hivyo kadri unavyozidi kwenda watu wanazidi kujimega kuwa familia moja na mziki wao. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa mziki upo hivyo, unaonekana unatanuka sana, lakini kwa wale ambao wanajitanua wenyewe. Na zamani tulikuwa watu wanashirikiana, redio ni chache, watu wote tunataka redio hizo hizo, na watu wote tunataka tusikize katika redio hizo hizo na TV hizo hizo. Kwa hivyo mziki tofauti ya mziki wa sasa ni mziki wa sasa na mziki ule wa kipindi kile ni mziki ule wa kipindi kile, lakini mziki wa sasa unaendana na dunia hii ya sasa. Hatukufahamu kama kutakuwa kuna mitandao ya jamii, hatukufahamu kama kutakuwa kuna promotion kwamba wasanii Juma, Rosa, Hamisi, nani na nani na nani hawa na ofisi yao na studio yao na kitu chao na sehemu yao, wana vitu vyao na redio yao, right? Na huyu Hamisa nani na nani na nani nani pia wana studio yao, wana vitu vyao na ofisi yao na redio yao na TV yao, hatukufahamu. Kwa hivyo kadri unavyozidi kwenda watu wanazidi kujimega kuwa familia moja na mziki wao. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa mziki upo hivyo, unaonekana unatanuka sana, lakini kwa wale ambao wanajitanua wenyewe. Na zamani tulikuwa watu wanashirikiana, redio ni chache, watu wote tunataka redio hizo hizo, na watu wote tunataka tusikize katika redio hizo hizo na TV hizo hizo. Kwa hivyo mziki